Vizazi vyote. Kumbe tunapoishi tuwe tayari kutambua mapenzi ya Mungu, na kama tumetenda dhambi tusikose kutubu, tusiache kumlilia Mwenyezi Mungu. Enoki anatukuzwa kwa sababu alikuwa ni mtu wa toba. Pale tulipoanguka tutubu, tuombe huruma na msamaha. Noa alionekana mkamilifu na mwadilifu, yalipokuja maangamizi akawa mwanzo mpya wa ubinadamu. Yaani watu wazuri wanaelezwa. Abrahamu alikuwa mzee maarufu wa mataifa mengi, hakuna aliyekuwa na fahari kama yeye. Alishika sheria ya Mungu mkuu na Bwana akafanya naye agano, akamilikishwa katika mwili wake agano hilo. Musa au Mose, mtu mwema aliyepata kibali mbele ya watu wote, akapendwa na Mungu na watu. Ni furaha kubwa sana kumkumbuka Musa. Bwana alimfanya mwenye utukufu sawa na malaika, mwenye nguvu, na alipewa amri 10. Mungu alimuonesha sehemu ya utukufu wake. Alikuwa akiongea na Mungu kana kwamba anaongea na rafiki yake. Bahati gani! Ukiwa mtu mzuri, Mungu atakutukuza. Na vijana mko wengi hapa, nimeshaona wanafunzi na nini, mjitahidi kukua vizuri. Aloni, Bwana alimwinua akampa ukuhani. Mungu alimpatia mavazi mazuri, akamvika vizuri, akamvika joo la utukufu. Alimzungushia makomamanga, akampa mahitaji yake na kengele nyingi za dhahabu zitoe sauti mbele yake kila atembeapo. Alikuwa ana watumishi. Phineas mwanawe Eleazari ni watatu kwa utukufu, maana alisimama imara wakati watu walipoasi. Kumbe tusiwe vigeugeu, tusimame imara hata katika dini, katika maadili, hata katika utaifa pia. Tunapokumbuka hili pia tuuishe moyo wa uzalendo, tusimame imara kama Watanzania, tuwe kitu kimoja. Yoshua mwana wa Nuni alikuwa shujaa vitani, alikuwa kama jina lake mkombozi, lina maana ile Yoshua lina maana ya mkombozi. Alikuwa ni mtu mkubwa wa wateule wa Mungu. Yoshua alisimamisha jua anapigana vita. Mungu akamsikiliza sala yake mpaka aliposhinda. Tukiomba Mungu anatusikiliza, tukiishi vizuri Mungu anatusikiliza na anatenda kwa ajili yetu. Kuna waamuzi waliofanya kazi nzuri. Kuna Samueli alipendwa sana na Bwana, akawa nabii wa Bwana, alianzisha ufalme, akawapaka mafuta watawala na watu wake. Sisi tunalo jukumu la kuwaombea ninyi viongozi wa serikali, na tunawaombea sana, na tunawaombea pia basi muwe wasikivu. Mungu awalinde na kuwatunza. Muwe vyombo vyake na sote tuwe vyombo vyake. Nathani alikuwa nabii nyakati za Daudi, akafanya kazi nzuri ya kumshauri Daudi kama mfalme. Kumbe sisi pia tunaowazunguka viongozi tuwashauri vizuri, tuwe Nathani, sawa? Tufanye kazi nzuri. Tuwashauri vizuri viongozi wetu. Daudi kama vile mafuta ya tambiko ya amani yanayochaguliwa na kutengwa, na ndivyo na Daudi alivyokuwa. Yeye alicheza na simba kana kwamba anacheza na wanambuzi, alicheza na dubu kana kwamba anacheza na wanakondoo. Wakati wa ujana wake aliua jitu kwa jiwe la kombeo lake, alimuua Goliati, kijana mdogo aliyemtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu jifunze, kila mmoja atoka akatumike vizuri, kila mmoja akatumike vizuri. Maaskari wetu mkatumike vizuri. Mko hapa mnatulinda vizuri, mkatumike vizuri, mlinde nchi vizuri na mipaka yake na watu wake. Na kazi yenu ni kulinda watu wa Mungu, watu wenu wa Mfanye kazi nzuri. Viongozi wa vyama msilete fujo. Mfanye kazi vizuri, muwe vyombo vya Mungu, watu wa Mungu. Tunataka hicho sisi Tanzania, tunataka amani, tunataka haki, tunataka usawa, tunataka upendo, tunataka umoja. Wala chokochoko hizi zinazosikika juu ya muungano sijui ni nini, sijui zinatoka wapi. Hebu tujirudi. Hawa wazee tunaokuja hapa, kama tumesafiri huko tumekuja Chato hapa, basi nafikiri tumekuja kweli kujifunza. Tumekuja kujipanga, nimesema hivyo, kujipanga kuishi vizuri kama watoto watukuka wa Tanzania. Na hapa ni hapa, yaani mwenda tezi na homo marejoni ngamani, hapa ndipo ngamani. Sisi ni Watanzania tu. Utaenda wapi, utaenda wapi, utarudi hapa.
Mimi huwa nashangaa sana, labda kama hujawahi kuishi nchi za nje, lakini mtu yeyote aliyeishi nchi za nje atajua kwamba kwao ni Tanzania. Hutasahau Tanzania. Na mimi nimeishi huko miaka mingi, najua hakuna nchi itakayokuwa mbadala wa nchi yako. Sisi ni hapa, Mungu alitutenga hapa kama Watanzania, kwetu ni hapa na atatukuta hapa na tuokolea hapa hapa. Hakuna mbadala. Tukivuruga amani sijui na nini na nini, hatutapata mahali pengine. Tutaenda tu kama wakimbizi, Tutaenda tusijui kama watu gani. Na ukienda kule nchi nyingine, kwanza tunafika hata lugha hujui, Nakumbuka shida nilizozipata mara ya kwanza nilipofika Italia, zile wiki za kwanza sijajua Kiitaliano, Neno la kwanza nililojifunza la Kiitaliano ni kwenye ndege. Nilipopanda ile ndege Ethiopian Airways, nikaona neno pale imeandikwa vietato fumare, Yani inazuiliwa usivute sigara. Ndio nilikuwa najiuliza hivi hii ni lugha gani? Unafika pale unataka hata yani vitu vidogo huwezi. Lakini kuna taratibu, nchi zilizoendelea zina taratibu zao. Huwezi kukurupuka tu hata kununua kitu mpaka uwe na document. Huwezi kuamka tunaenda dukani, kwanza lugha ujue, lakini hata kununua tu mpaka uwe na document. Hebu tufurahie nchi yetu, tujione kama Watanzania. Tunapowasifu hawa wazee wetu, basi sisi tuliopo sasa tujipange vizuri na tujiunde vizuri. Wapendwa ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba iwapo tumekuja hapa Chato kwa ajili ya kumuenzi Rais John Pombe Magufuli ambaye Mwenyezi Mungu amemuita kama mtoto mtukuka wa nchi yetu, akatuacha katika masikitiko na simanzi, lakini akatuachia kazi nzuri, utitiri wa kazi nzuri ambazo tunatembea tunalinga kama Watanzania, basi tujifunze kuwa wamoja, kupendana, kuheshimiana na kulindana na kuthaminiana. Leo kumbukumbu hii itufanye tutambue kwamba maisha yetu yanatutaka tuache alama nzuri duniani na Tanzania, kazi nzuri za ushuhuda wa maisha yetu yaliyo mazuri yanayopambwa na kazi nzuri kama hizi za Rais Magufuli. Kila mmoja, kila Mtanzania pale tulipo, kila mmoja ashushe ndoo mahali alipo, achote maji mazuri, fanye kazi nzuri. Kila ofisi ni ya muhimu, kila mtu ni wa muhimu. Hata kama unafanya biashara, una meza yako, una nini, wewe ni wa muhimu. Chapa kazi kama Mtanzania. Rais Magufuli alipenda tuchape kazi, Tuchape kazi, tuchape kazi nzuri. Tunajifunza pia kwamba Mungu alituumba bila sisi kuwepo.